Mzee baba, karibu. Mpatie mic.
Mi kwa sababu naipenda sana serikali na napenda hata Chama cha Mapinduzi kinavyosema kwamba CCM oye. Leo mimi nasema kiboko wachawi oye.
Mwapanga watu vizuri.
Kwa hiyo mimi sio mnafiki katika dunia hii, na ndio maana mambo yangu peke yangu kabisa. Nimekuja hapa bila taarifa yoyote, nimekuja mimi kama mimi kutoka moyoni. Lakini nilichokipata jana ndio nimejua kabisa kwamba kuna nguvu kwa kiboko wachawi. Nilipotoka hapa alipita anamwaga maji na mimi akanilukia na mke wangu akamlukia, nikakufutafuta mama, akamwambia jipaki tena. Kwa hiyo nilipotoka hapa nilifika nyumbani kwanza. Nilipotoka nyumbani nikasema mke wangu naenda kazini, kwa sababu mimi niko na kampeni kubwa ya dunia kumtetea mwanamke duniani. Ndio maana nimebeba bango na bango langu la Mama Samia na muinua. Kwa hiyo nikachukua bango langu nikawa naenda kazini kwangu kupambana. Kufika pale kazini kwangu kuna mtu ambaye atupigiani, ni tajiri mmoja, simpigiagi simu kabisa. Mimi kwa sababu yani simu yangu siongeagi na mtu yani zaidi ya editor wangu tu ananieditia mambo kwenye mtandao. Kwa hiyo yule rafiki yangu anaitwa Aruatani, nikamkuta yuko hapo sehemu kuna baa moja, mimi nafanya na huduma zangu nafanya kwenye mabaa. Kwa hiyo nikamkuta Aruatani yupo, nikamueleza Aruatani, Aruatani, nina shida ya kwenda Arusha kwenye mkutano mkubwa wa kiboko wa wachawi. Aruatani hajajiuliza mara mbili, akawa pale pale kaingiza mkono mfukoni akanipa nauli mimi na familia yangu.
Wonderful. Pe Yesu makofi ya juu. Wangapi wanafurahi kumuona Nabii Tito Arusha? Sumpe tu Yesu makofi. Ngoja mimi niwaambie kitu hiki.
Niwekee mkono kwa sababu mimi huyu ni mke wangu, naishi naye miaka mingi sana, na mimi hapa nimezaliwa nikiwa Anisi. Na mke wangu tunaishi naye, yeye naye ni bikra, lakini cha ajabu tunaishi na ana watoto watatu na wamefanana na mimi.
Haya mwamba umeua. Haya, hiyo imeenda hiyo. Wewe unasemaje mpaka hapo? Bikra na watoto wangapi? Hanisa na watoto wangapi? Hayo mengine nenda kapambanie nyumbani. Hata waombea. Muda nitakapoanza kusikiliza watu tawaombea. Mungu awabariki. Mwapigie makofi Anisi na Bikra. Mimi sio mpenzi sana wa watakatifu. Wale watu wanaojifanya watakatifu hawana makosa, hawana dhambi, hao sio watu wangu. Unanielewa vizuri eh? Mimi naelewaga watu kama ya kwao mengine si ajali, lakini mimi namkubali. Sikiliza, niliwahi sema siku moja. Unajua kwa nini Mungu hamuui shetani? Ni kwa sababu hana uwezo. Hana nguvu ya kumuua. Unahisi kwa nini? Ni kwamba achukizwi na shetani. Unajua kwa nini hamuui? Kwa sababu hata shetani naye pia na watu wanamtegemea. Kwa hiyo nilisema neno moja, hata yule unayemwona mbaya sana, kitu kinachoitwa uhai wake na maisha yake yache, kwa sababu bado kuna watu wanamtegemea. Sijui kama naeleweka. Hata yule anayemwona mbaya fai kwenye kitu kinaitwa maisha yake na uhai wake, usiguse, maana maisha yake na uhai wake kuna watu wanavitegemea.